Yahweh, Yahweh, yeah. Come and
Hii ni Joshua TV, sauti ya uponyaji.
Kwa kuhangaika hapa pale au kuachwa. Kwa hivyo umekuwa na mtihani mzito sana wa namna gani unaweza ukamudu ndoa yako ukajikuta unaitwa mama na ukaona mafanikio, lakini adui amekaa kwenye tumbo lako. Mungu ananiambia naenda kuachilia upako, tumbo lako linaenda kupokea nguvu ya Mungu na hutapata shida yoyote inayohusiana na uzazi katika maisha yako, maana Bwana anakwenda kukubariki. Jambo la pili, umekuwa na tatizo la kuchukiwa bila kosa, bila makosa. Yani unaweza ukakuta kwamba unachukiwa na kunenewa maneno magumu na uona moyo wako muda mwingi sana una uchungu na unalia. Mungu ananiambia saa hii ni saa yako ya kupata furaha. Pokea. In Jesus mighty name. Receive. Umefunguliwa.
Amen.
Furaha ya Bwana imerejea kwako.
Amen. Miaka 7 ndani ya ndoa hajabahatika kupata mtoto kabisa. Na pia ulisema ya kwamba muda mwingine huwa anahisi kama ni mtu ambaye analaumiwa mara kwa mara. Dada huyu anathibitisha unabii kwamba amekuwa akilaumiwa mara kwa mara ndani ya maisha yake.
Mungu amenionyesha kwamba shida iko kwenye tumbo, na shida hiyo lengo lake ni kuharibu maisha yake ya ndoa, na ana mtihani mkubwa sana wa namna gani anaweza kamudu ndoa yake.
Namba.
Roho Mtakatifu wa Mungu amemfungua, ataitwa mke na nani na mama.
Amen. Amen.
Hilo ndio neno la Bwana.
Dada, unajisikiaje? Nabii hujawahi kumwambia shida yako, lakini amejua kila kitu kinachohusiana na maisha yako.
Najisikia amani. Kwanza alivyokuwa anapita tumbo lilikuwa na nyuma, kwanza nimeingia mahali hapa mpaka alipokuwa anapita bado nilikuwa nasikia maumivu. Toka amenigusa mpaka sasa hivi sisikii maumivu yoyote.
Piga makofi, piga makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai.
Okay. Dada, unatokea wapi?
Natokea Kilombero Sanje.
Sanji. Ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ni mara ya kwanza.
Kwa hivyo hatujawahi kuonana mimi na wewe.
Ndiyo, nilikuwa nakusikiliza tu kwenye redio.
Basi Mungu amekusikia mwanangu, nenda ukazae.
Amen.
Hongera.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanao furaha?
Amen.
Okay. Nilikuwa najaribu kuonyesha.
Usikose kusubscribe kupitia YouTube Nabii Joshua Tanzania ama Facebook Nabii Joshua Tanzania. Unaweza kutufuatilia kupitia WhatsApp 0742 12 12 12.